Tunaenda kwenye mchezo wetu wa pili dhidi ya Young African. Tumetoka Lindi kucheza na Namungo, tumeweza kupoteza, lakini ni mwanzo wetu wa ligi, sio mwisho wa ligi. Ndio tunaanza katika kukabili ligi kuu ya Tanzania Bara. Hivyo tumejiandaa, tuko vizuri kwa maana walimu wameweza kuona mapungufu tuliweza kuyaonesha katika ya mechi ya Namungo, wameweza kuyasahihisha na kuweka sawa. Sisi kama wachezaji tuko salama na tuko vizuri kuweza kuikabili mechi hiyo. Tunajua Yanga tunaweza kukutana na timu kubwa ndio ni timu bora, ina wachezaji wazuri. Tunawaheshimu. Tunajua jinsi gani kwenda kupambana nao, lakini pia sisi wenyewe tuko salama, tuko vizuri kwenda kukabiliana nao kwa ajili ya kwenda kupata matokeo mazuri.
Sawa, nahodha Geoffrey Manyasi amemaliza kwa kuelezea kwamba wako tayari kwenda kupambana na Yanga. Maswali kwake tafadhali.
Mashindano mengi sana mpaka hapa tulipofikia, japo ni wachanga katika ligi kuu. Kama ambavyo nimesema awali, tunawaheshimu Yanga kwa sababu ina wachezaji wazuri na ni timu kubwa, lakini tunaenda kushindana nao kwa maana tumekuja ligi kuu kwa ajili ya kuweza kupambana. Naamini wachezaji kama sisi tunaheshimu ukubwa wao, tunaheshimu uzuri wao, lakini pia nasi tuko vizuri kwa ajili ya kuwakabili. Kwa hiyo ila alitutie hofu kuona kwamba wale ni wachezaji wakubwa au ni timu kubwa, bali tunajua tunaenda kufanya nini ndani ya uwanja kwa kuwakabili hao Young African. Tunawaahidi kupata matokeo mazuri katika mechi ya kesho kwa sababu tumeweza kujiandaa vizuri baada ya kutoka kupoteza mechi yetu dhidi ya Namungo huko Lindi. Lakini tunaamini ule ni mwanzo. Wasikate tamaa kutusapoti na kuendelea kutuombea kutokana na matokeo ambayo yalitokea hapo awali dhidi ya Namungo. Hivyo waendelee kutusapoti katika mechi yetu ya kesho dhidi ya Young African kwa sababu tuko vizuri na tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo tukafanyia kazi yale walimu waliotuelekeza, naamini tutapata matokeo mazuri.